Madam, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Leo umependeza na tukio limewaka. Siri ya mafanikio ya kupendeza huku ni kuwekeza au ni nini?
Siri ya mafanikio, maisha na uwekezaji, hiyo ndio siri kubwa. Lakini pia kikubwa kuliko vyote ni uaminifu katika jamii. Uaminifu, kujiaminisha na jamii na kujiungana na jamii katika masuala ya kiuchumi na kiujasiriamali, lakini pia masuala ya kijamii kama tukio linavyoeleza leo au kama tukio ulivyoliona.
SMK Promoters leo mmeita watu na watu wameitika, lakini pia tumeona mmeweza kufanya charity mbele ya vyombo vya habari na mbele ya watu ambao wameweza kufika hapo. Unadhani hii issue kubwa ambayo mmeifanya hasa ni nini?
Lengo kuu la kukusanyika na kufanya hii charity baada ya kuona kuna mazingira ambayo watoto wanapitia. Kwa mfano mimi ni mzazi, au chukue pale yule ni mzazi anacheza na mwanae, mzazi yote anacheza na mwanae, lakini kuna watoto ambao hawana mama, hawana baba, wanatamani siku moja wapo nao wacheze na wazazi wao, wanatamani siku moja wapo wakumbatiwe. Imagine wewe ndugu mwandishi, kama una mtoto nyumbani au una mdogo wako, unaporudi lazima mtoto atakukumbatia, utakuwa naye kwa karibu, lakini mtoto ambaye yatima hana wa kumkumbatia. Kwa hiyo sisi kama SMK Promoter tukishirikiana na Namareche Foundation kwamba kila unapofika mwisho wa mwaka tuna mfuko unaitwa mfuko wa sadaka. Hii sadaka inatumika kwa makundi maalum, hasa wagonjwa, watoto yatima, lakini pia na wazee wenye uhitaji. Tukizungumzia wazee wenye uhitaji ni wazee ambao yani utakuta mzee saa ingine watoto wake wote hana, anaishi katika nyumba mazingira magumu. Basi pia SMK Promoter na Namareche zinasaidia hilo. Lakini targeti ya tukio la leo ni kwamba kusaidia watoto ambao wenye uhitaji, hususan huu ni mwezi wa 12, tunaelekea Januari, kuna watahitaji madaftari, peni, kifupi vifaa vyote vya shule. Lakini pia mazingira ya walezi ni watu wazima ambao hawajiwezi biashara zao, kama tulivyosikia yule mama biashara yake anatengeneza chelewa, atengeneze chelewa aweze kumlipia ada yule mtoto ambaye ameachiwa na marehemu mwanawe na baba haeleweki. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe tuna uwezo wa kuweka shilingi 500 500 kila wiki, inapofika mwisho wa mwaka tukapata angalau wale watoto wakapata mahitaji muhimu ya vifaa vya shule kama ulivyoona ndugu mwandishi.
Nimeona pale wakati shughuli zinaendelea, kuna mama mmoja ameweza kumchangia fedha kuweza kununua wheelchair. Hii ilikuwa pia ni program ambayo mmetegemea leo mtaifanya au imetokea kama surprise?
Yes, hii program ambayo asilimia kubwa ni surprise kwa sababu baada ya kutangaza kwamba tunahitaji watoto wenye uhitaji, basi wanachama walisambaza taarifa sehemu tofauti tofauti, wakaja na wale. Lakini pia inaweza kuwa surprise au sio surprise. Taarifa tulizipata, lakini kwa kiasi tulichokuwa nacho sisi hakitosha, hakikutosha kugawanya baina ya mahitaji ya shule, chakula na wheelchair. Baada ya kuulizia wheelchair ni gharama kidogo, tumeuzia ni 800,000. Sasa kukuta watoto wa aina ile ninao watatu, niletewa watatu. Sasa nikasema watoto watatu 800,000 milioni 2 na 400,000. Lakini pia hizo charity nilizokusanya za watu wote ni milioni 2.5. Kwa hiyo milioni 2.5 ukinunua wheelchair tatu, ina maana kuna vifaa vya shule watoto wengine watakosa. Kwa hiyo tukaona ni heri aje aitangaze pale na watu waweze kuguswa kama mlivyoona walivyoguswa.
Next season ambayo inafuata, SMK Promoters mnatoa rai gani kwa serikali hasa kuungana na nyie kwa ajili ya kuweza kusupport charity kama hii ambayo mmeweza kuifanya?
Kwanza kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza tunamshukuru na tunampongeza mwanamke mwenzetu kwa kazi anazozifanya, hata hizi charity anazifanya. Sema sisi wengine tuko nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, mimi nipo wilaya ya Mkuranga huku kata ya Tambani. Kupitia huku baada ya kuhamia huku niliona kabisa kuna mazingira magumu ya wanawake, kuna mazingira magumu ya watoto hata shule. Nikaona tutaanzisha taasisi ambayo kwanza, ndugu mwandishi, samahani, mimi na elimu yangu ya rasilimali watu na degree ya rasilimali watu. Nikaona si vyema nikabaki kwenye kuajiriwa wakati nitakapokaa ofisini sitoona matukio muhimu kama mlioona leo, kwamba nitapokaa na jamii kwa ukaribu nitajua jamii ina matatizo gani. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali kwamba tusijikite bize sana kukaa ofisini, tuje field. Field ndio utajua uhitaji wa watu. Field utajua watu wana shida gani, matatizo gani hapo, watoto wana uhitaji gani, watoto wanaosoma shule tunayoishi mimi, mkuu wa shule anajitahidi kama ulivyoona kwamba wengi wengi wana uhitaji. Utakuta mtoto shule inafunguliwa, shati haieleweki, pensi haieleweki. Ukimfuatilia kwa makini, anakaa na bibi.
Bibi hajiwezi, kazi yake bibi achonge chelewa auze ndio mtoto apate mahitaji ya shule. Sasa mimi kama mimi mwanzo nilikuwa nasaidia, mimi kama mimi natoa mfukoni kwangu nasaidia. Lakini nikasema hapana, kumbe tunaweza tukafanya mfuko tukawekeza, mwisho wa mwaka hawa watoto wakapata hivi vitu. Kwa hiyo nashauri serikali yetu iangalie sana hususan hizi jamii za watu wa vijijini ambao wako nje ya Dar es Salaam. Wana mazingira magumu mno. Sisi tunaokaa nao karibu ndo tunaona mazingira magumu, na hata watoto wenye uhitaji wanaokaa kwenye vituo vya kulelewa pia wanaitaka support, kwa sababu sometimes wanaishiwa chakula. Kama yule ulimuona Madamu Hidaya, kuna muda chakula anaishiwa, tunaanza kuulizana kwa njia ya simu, kama tunacho tunachangia chochote hivyo yani.
Umesema umesoma lakini haujaajiriwa, ukaamua kujiajiri wewe mwenyewe. Lakini leo hii kuna binti ambaye pengine yuko nyumbani kule amesoma, anaona kwamba anafikiria kuajiriwa. Umesoma HR lakini una implement kwa jambo ambalo umeweza kufanya leo hii. Unamshauri binti aweze kufanyaje kuweza kuwa kama wewe, au pengine labda kuweza kujikwamua kiuchumi kupitia elimu ambayo yuko nayo kwa kujiajiri yeye mwenyewe pasipo kuajiriwa?
Okay, fine. Hapo awali niliajiriwa, lakini nikaona ninapokuwa ofisini, narudia tena, ninapokuwa ofisini kuna vitu si vya field sivifanyi. Kwa hiyo nikaamua kama baada ya kuongeza elimu kupata degree, nikasema kwa nini sijiajiri? Na ukijiajiri inawezekana, kwa sababu kikubwa kufuatilia sheria tu, kwa uwe kisheria kwamba nataka kufanya jambo fulani, nifanyeje ili nifikie watu wale jamii kwa usahihi na serikali niende nao kwa usahihi. Kwa hiyo nilipoamua kujiajiri niliona natengeneza hela nzuri tu. Mimi natengeneza pesa nzuri, lakini pia na jamii inanufaika kupitia mimi. Ina maana jamii inapata na mimi at least napata, japo sio kikubwa sana, lakini napata kiasi kidogo ambacho kinaniwezesha kula na familia yangu na watoto wanaendelea na mahitaji yao. Kwa hiyo nashauri vijana wengi wanapomaliza shuleni, unapokuwa darasani, mimi wakati najifunza darasani tumejifunza mfano labda organization development, maana nini ufanye ili organization iweze kukua. Nikasema kumbe hivi vitu naweza nikavifanya mimi kama mimi na vikakua. Nimejifunza namna ya usimamizi, supervise, kuwasimamia watu. Kwa kulingana na nilivyosoma nikasema naweza nikasimamia watu na nikatengeneza mafanikio makubwa pasipo kuajiriwa, ila mimi nitengeneze ajira kwa vijana, sio mimi tena nikaajiriwe. Kwa hiyo nawashauri vijana kwamba kunawezekana, anza, usiogope kuanza. Kitu chochote kukitengeneza brand ni ngumu mno. Mpaka leo unaona imekuwa, mwanzo ilikuwa shida, ila brand ikishakubalika kuiharibu ni ngumu. Kwa hiyo tujitahidi kujiajiri, tusiogope. Vijana wengi wasiogope kujiajiri.
Na wadau ambao watatazama pengine interview hii watatamani kuja kukushika mkono SMK Promoters, milango iko wazi au umeamua kusimama wewe mwenyewe?
Wadau wanakaribishwa, ila kwa visiwe na vigezo vigumu sana. Wadau wanakaribishwa kwa sababu mwingine anahitaji kusaidia, lakini kuna procedure ndefu. Mimi nashukuru serikali yetu, lakini pia nashukuru halmashauri yangu ya wilaya Mkuranga ilinisajili, nilipeleka zile dokumenti ambazo zinazohitajiwa na nikasajiliwa kwa haraka. Lakini utakuta wadau wengine wana vikwazo vingi, ufanye hiki ndio usaidiwe hivi. Sasa mimi zile kona kona sizitakagi. Kama nikiona vikwazo vingi ni heri nisimame mimi kama mimi. Ila serikali yangu naishukuru, lakini pia wadau mnakaribishwa kama mnataka kusapoti chochote kupitia SMK Promoter, karibuni sana. Lakini pia SMK Promoter na Namareche Foundation ni watu wamoja, wanafanya kazi moja, ni majina tu mawili tofauti. Karibuni sana.